Matangazo ya moja kwa moja, na haya ni kuhusu uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoani Singida, na tayari mgeni rasmi katika hafla hii amekwisha wasili, na huyu si mwingine ni Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ambaye amewasili katika viwanja hivi akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na moja kwa moja amekwisha anza kukagua mabanda ambayo yanaonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana mkoani Singida. Na moja kwa moja yuko katika banda la asali ambapo anapata maelekezo, na yupo katika kijiji cha Nyuki anapata maelekezo mbalimbali kuhusiana na swala zima la utengenezaji wa asali. Hebu tumsikilize.
Player.
Utayari wa uwekezaji katika mkoa wa
Na tayari product zina
Mimi sauti
Zima, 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 zima hiyo, zima hiyo.
zima. Kwa hiyo hapa ni technology transfer. Tuna shule inaitwa International Beekeeping Open School ambayo inafundisha watu 100 kwa mwezi. Na tutafundisha kwa mwezi mmoja tu. Na hii tunapeana practical 85% na theory lecture 5%. Kwa hiyo imekuwa very effective. Lakini pia tumekuja na mazao ya nyuki. Haya mazao ya nyuki ni hii ndio tunachukulia kama ni business result. Tumetengeneza asali zenye package tofauti tofauti kama hapo unavyoona, lakini pia tuna vumbi la Singida, tuna mshumaa wa Singida ambao vumbi la Singida lina thamani fulani na hii ina thamani kubwa na hii ina thamani kubwa. Ni product ya nyuki. Ngoja nieleze hii asali. Hii asali, okay sawa. Hii vumbi la Singida ni chakula cha nyuki cha kila siku ambacho kina mgawanyiko wa nutrient zote, protein, kina minerals, vitamins zote. Kwa binadamu anapokula ni sawa na kula chungwa na vitu vingine vyote ambavyo vingekuwa na thamani kubwa zaidi, lakini kila kijiko kimoja cha hii tayari umepata distribution ya nutrient zote kwenye mwili.
Dr. Shaya, tujapata dawa ya kupumua kwenye hii.
Haya. Asante.
Asante, asante sana bwana. Hapa viatu.
Msemaji, msemaji, msemaji uko wapi?
Karibu katika banda la Woiso Original Product. Ni wazalishaji na watengenezaji wa bidhaa za ngozi kama mnavyoona. Hivi ni bidhaa za ngozi, viatu vya watoto wa shule kama mnavyoona. Hapa tunahusika kuanzia kutengeneza soli. Soli zetu ni kama hizi hapa. Soli zetu tunazotengeneza ziko hapo, zinatengenezwa na mitambo yetu katika kiwanda chetu hiki cha Tanzania. Hivyo Watanzania wenzangu, tunaposema ngozi tunamaanisha kwamba ni ngozi iliyotokana na mnyama ng'ombe hapa hapa kwetu kwa kupitia Himo Tanneries ambayo iko Moshi. Hivyo basi tunawashauri wa Tanzania angalau tuwe na uzalendo wa kutumia bidhaa ya hapa nchini, tusiagize tena handbag za ngozi na viatu vya nje. Pia tuna mikanda ya ngozi nayo tunayo hapa. Tuna ngozi yenyewe kama hii hapa. Hii ni inaitwa shiny, ngozi ya kushaini, haihitaji rangi yoyote, ni kufuta tu. Hivyo karibuni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, Waziri wa Uwekezaji anaendelea kutembelea mabanda mbalimbali, na punde tu umeona ametoka katika kijiji cha Nyuki ambapo amepata maelekezo mbalimbali kuhusiana na bidhaa ambazo zinatokana na nyuki, lakini pia ametembelea bidhaa za ngozi.
Kwa jina Rajabu, hili ni banda la Singida Fresh Oil Mill, ni wasindikaji wa mafuta ya alizeti.
Naam, na sasa tuweze kusikiliza yale maelekezo ambayo anayapata kutoka katika banda lingine ambapo anapata maelekezo ya alizeti.
Hapa mbele yako kuna mafuta aina tatu. Tuna dumu la lita 20 na ndoo ndogo na lita 5 na lita 3. Tuna mafuta pia ya sample aina mbili. Kuna alizeti ya aina ya Katamu ambayo mafuta yake ni tofauti kidogo na mafuta ya alizeti. Haya ni yanang'aa kuliko yale, na mafuta mengine ni alizeti. Kuna alizeti ya ambayo ni Haisa, kuna alizeti Zebra na Jupiter. Haya yote ni haya ni tofauti, ni mbegu. Hii ni ya kisasa, ni kuna kampuni wanatoa kwa ajili ya alizeti, kwa ajili ya wakulima. Ni kubwa zaidi. Haya kwenye maduka ya.
Naam, mtazamaji wa TBC ametoka katika banda la Singida Fresh Oil Mill ambapo amepata maelekezo kuhusiana na bidhaa za alizeti, na anaingia katika banda lingine pia ambalo nalo linajihusisha na bidhaa zinazotokana na alizeti, ambapo pia anapata maelekezo kuhusiana na mafuta.
Kampuni ya Mount Meru Millers Singida, ni mtengenezaji wa mafuta ya alizeti, mafuta ambayo imesafishwa, imefanyiwa refine, na kama unavyoona product yetu ambayo ipo hapa Sonola, ambayo ni alizeti, ni product yetu ambayo ni mama, ambayo ndio ilikuwa imetangaza hii kampuni ya Mount Meru Millers toka siku nyingi. Baada ya uwekezaji katika eneo hili la Mount Meru Singida, tukatoa product yetu nyingine ya Singida Oil ili kuitangaza Singida, kwa kuwa sasa hivi kiwanda chetu ni kiwanda ambacho ni kikubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Karibu sana. Vile vile tunanunua mashudu kwenye viwanda vidogo vidogo vya hapa Singida, ambapo bwana tunafanya solvent na kutengeneza mashudu ambayo tunayapeleka nje India, Dubai pamoja na Nairobi. Karibu sana Mount Meru.
Naam, mtazamaji wa TBC, bila shaka umeweza na unaendelea kuzifahamu fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana hapa mkoani Singida. Umeona asali na bidhaa zake ambazo zinatokana na nyuki, lakini pia umeweza kuona bidhaa za ngozi na umeweza kushuhudia pia bidhaa zinazotokana na alizeti.
Tunajishughulisha na uzalishaji wa pamba katika mkoa wa Singida, kutambua na kupata mbegu bora, na tumejishughulisha pia katika uendelezaji wa kupata mbegu bora kwa ajili ya kilimo cha pamba kwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo TARI kupata mbegu za asili katika nchi yetu, kuziendeleza kwa ubora na kuhakikisha mavuno mazuri kwa wakulima.
Na sasa pia ameingia katika banda lingine, na hapo linahusiana na swala zima la kilimo cha pamba.
Pia katika kuimarisha masuala ya zao la alizeti, tunajishughulisha pia katika kutengeneza, kuandaa mbegu za alizeti, kuhakikisha mbegu ambazo zenye mafuta mengi na bora kwa wakulima wetu. Na pia katika kuimarisha mfumo wa kilimo hai zaidi, tunajikita ili kuhakikisha afya za wakulima wetu na mafanikio katika uchumi kupitia mfumo wa kilimo hai. Kwa hiyo tunajishughulisha pia katika uandaaji na kupata bidhaa asili ambazo ni ndulele na molasses, kuwasaidia wakulima na kuwafundisha tuweze kulima katika mfumo wa kilimo hai. Hizi tunazipata kutoka kwa wakulima wetu. Hii ni mbegu yetu asili kwa kushirikiana na TARI. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha ili kupata mbegu yenye mafuta mengi na ambayo ni salama, ambayo ni asilia katika kutengenezwa katika nchi yetu katika Tanzania. Karibu sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, baada ya kupata maelekezo hayo kuhusiana na pamba, sasa naam, bado amesalia katika banda hilo.
Ushirikiano wa Biosustain.
Singida njema sana.
Sana.
Naam, zoezi linaloendelea ni kukagua mabanda ambayo yamewekwa hapa na ambayo yanaonyesha bidhaa za uwekezaji ambazo zinapatikana katika mkoa wa Singida. Bila shaka utakubaliana nami, tayari umeweza kuzifahamu baadhi ya bidhaa na fursa za uwekezaji kutoka hapa mkoani Singida. Kwa kutembelea tu mabanda umeweza kuona bidhaa zinazotokana na nyuki, mafuta ya alizeti, lakini pia bidhaa za ngozi.
Karibu kwenye banda la TARI Naliendele, TARI ambapo ulipo sasa hivi ni kituo kutoka Naliendele, lakini tupo na Ilonga.
Na sasa yupo katika banda la TARI.
Sisi tunashughulika na shughuli za utafiti wa kilimo kwenye fani za korosho na mbegu za mafuta na mazao mengine hapa nchini. Lakini hapa leo nimekuja kuonesha kwamba hii ni korosho kilo moja ambayo kama ingekuwa 5,000 basi huyu mtu wa mwekezaji angekosa shilingi 100,000 kutokana na hizi wine. Maana kwamba kilo moja ya korosho ghafi mabibo yake yanayotupa unatupa shilingi 100,000. Kwa hiyo ni ujumbe kwa wawekezaji, tujiandae kuwekeza kutumia mabibo. Hapa pia kuna tuna ambayo kama badala shilingi 3,000 za kwenye korosho. Lakini pia tunaweza kutengeneza ethanol ambayo pia kwa ajili ya vitakaza mikono hapo baadaye. Tunaweza kutengeneza pia korosho ambazo tumebangua. Pia unaweza kutengeneza unga ambao ni manufaa kwa watoto wadogo na watu wengine ambao hawawezi kutafuna korosho.
Unga wa nini?
Huu ni unga wa korosho.
Wa korosho.
Ya, unaweza kutengeneza hapo hata chapati, lakini pia unaweza kutengeneza hapo, unaweza kutengeneza siagi. Sasa korosho kwa ujumla wake inaweza kulimwa na mazao mengine kama alizeti ambayo ukichanganya na korosho kwenye shamba unapoanzia unaongeza shilingi milioni 19 kutoka kwenye alizeti peke yake, Ambapo mnasubiri korosho kuvuna. Kwa hiyo wawekezaji wa Singida wajue kwamba watakapoanza shamba la korosho wajue kwamba kuna fursa ya alizeti ambayo tulipa gharama za kuanzisha shamba ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo haya mazao yote yaliyokuwa yanayofuatia yanaweza kulima na korosho hapa Singida.
Naam, mtazamaji wa TBC alikuwa katika banda la taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, na sasa pia anaelekea katika banda jingine ambalo litaonyesha masuala ya madini. Nadhani pia umeweza kufahamu na kuona bidhaa ambazo zinatokana na korosho. Umeweza kufahamu kwamba unaweza kutengeneza hadi chapati kwa kutumia unga wa korosho. Na vile vile tunafahamu hapa mkoani Singida utafiti ulifanyika na hivi sasa wanajihusisha na kilimo cha korosho ambacho kinatajwa kwamba hivi kinaendelea vizuri. Sasa tupo katika banda la Tume ya Madini.
Hapa ni banda la, hapa ni ofisi ya afisa madini mkazi Singida, alafu nyuma yake ni wafanyabiashara wa biashara ya madini wanaonunua na kuuza. Kwa hiyo tushukuru mkoa wetu wa Singida kwa kweli una rasilimali ya dhahabu ya kutosha. Almost mpaka sasa tumepata kilo kama ngapi? Tumepata kilo karibia 200 na kitu kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo tuna uzalishaji mkubwa sana wa dhahabu na madini mengineyo. Karibu sana mgeni rasmi.
Shanta Gold imefikia wapi na mradi? Wapo hapa.
Nadhani Shanta kwa sababu wana banda lao, nadhani utapata maelezo mazuri ya kutosha.
Ndio mnao nani? Ndio mnao hapa, mnao manage.
Mtazamaji wa TBC ametoka katika banda la Tume ya Madini na umeweza kufahamu kwamba hapa mkoani Singida ipo pia fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini. Tunaambiwa hapa Singida pia unaweza kupata madini ya dhahabu, na hivi sasa ameingia katika banda jingine, tumsikilize.
Zetu zote tano pamoja na halmashauri zetu zote 7. Kwa hiyo ni fursa za uwekezaji katika kopa, gypsum na madini mengine yaliyopo katika mkoa wetu wa Singida. Yeah. Shanta wako mbele, wako mbele.
Naam, mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi ambaye amemwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, huyu ni Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, anaendelea kukagua mabanda mbalimbali ambayo yapo katika viwanja hivi vya Kanisa Katoliki ambapo unafanyika uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji hapa mkoani Singida. Naam, mtazamaji, tunaendelea, ni hafla ya uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji kwa mkoa wa Singida, na kinachoendelea hapa ni kutembelea mabanda.
2025. Tutazalisha wakia 243 kwa muda wa miaka 7, na kwa mwezi tunategemea kuzalisha wakia 250 mpaka 2500 mpaka 2800. Kwa hiyo pato kwa mwezi tunategemea kuwa kama dola milioni 3 mpaka milioni 3.5. Hizo ni dola. Ajira tunategemea ajira ziwe kuanzia 250 mpaka 350. Inategemea na stage ya uzalishaji. Ndio.
Mpo kumaliza process zote.
Tuko katika ujenzi wa, tumeanza kujenga mgodi. Tuko wilaya ya Ikungi. Yeah. Karibu.
Kwa mheshimiwa Mtaturu anachechelea.
Anatufahamu sana.
Safi sana.
Naam, mtazamaji wa TBC. Na mtazamaji wa TBC, mpaka kufikia hapa mgeni rasmi amemaliza zoezi la kutembelea mabanda, na bila shaka umeweza kushuhudia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa mkoani Singida. Tumeweza kuona fursa ya masuala ya nyuki, tumeweza kuona bidhaa, lakini tumeona upande pia wa kilimo na tumeona pia upande wa madini. Na hivi sasa tunasitisha matangazo haya kwa muda tu na tutarejea hapo baadaye. Hivi sasa mgeni rasmi anaelekea jukwaa kuu kwa ajili ya kuanza rasmi sasa kwa hafla yenyewe ya uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoa wa Singida. Endelea kubaki nasi, punde tu tutaendelea na matangazo haya.
Sana Anet Andrew kutoka kumradhi, kutoka Singida, na ulikuwa ni uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoa wa Singida ambapo mgeni rasmi Profesa Kitila Mkumbo amezunguka na kukagua mabanda kadhaa ambayo yapo hapo, na muda si mrefu atazungumza na wote ambao wamefika pale. Tutarejea tena huko Singida kwa ajili ya kupata kile ambacho atakizungumza. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, alafu muda si mrefu tutarejea tena pale Singida. Endelea kusalia nasi.